Bana, ngoja tujaribu hapa kwa sababu tunazungumza kuna swala moja la ubinafsi. Linatajwa swala la ubinafsi kwa upande wa timu za Simba pamoja na Yanga kwamba makosa ya waamuzi inawezekana yapo kwa kiwango kikubwa, lakini imekuwa ni kwa upande wa Simba na Yanga yanapotokea au yanapowagusa kwenye interest zao ndio yanaonekana kuteka nchi zaidi, lakini kuna maamuzi baadhi ambayo yamekuwa yanatokea lakini yamekuwa hayazungumzwi sana. Tutajaribu kuzungumza hapa, tutajaribu kumpata Zaka Zakazi au afisa mwingine yote wa timu kwa upande wa ligi kuu. Najua wao wana maadili ya kuzungumzia, lakini kuna ile picha maoni tu ambayo wanaweza wakatupa ili tuweze kujua namna ambavyo mazingira yamekaa kwenye hii engo ambayo inatajwa kuwa Simba na Yanga ni wa binafsi na inawezekana mapungufu ni makubwa, kwa sababu hata Azam na wenyewe pia mara kadhaa wamekuwa wakilalamika, lakini inawezekana pia na kuna nafasi ambayo wao labda waliwahi kunufaika. Tunaungana na kaka mkubwa Zaka Zakazi, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Azam FC. Zaka, habari za muda huu?
Habari salama kabisa. Habari za mtaa wa Siwa Mikocheni, Dar es Salaam.
Bana, sisi hapa tupo vizuri kabisa na bwana upo live kwenye chama la wana Kipenga Extra, tukiwa tunaendelea kuchanganya maoni na mitazamo ya wadau mbalimbali wa soka.
Naam, karibu sana.
Sasa kuna jambo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na mjadala huu wa waamuzi ambao umeanza tangu jana, lakini ni mjadala ambao umekuwa unakuja na kupotea. Jana ukaibuka tena, moja ya afisa habari Ali Kamwe pia akazungumza kwenye engo ya Simba kama wananufaika, lakini ni jambo ambalo mara kadhaa pia limekuwa linaonekana kama lina ubinafsi, Simba na Yanga kama wanajiangalia wao zaidi. Lakini kwenye kumbukumbu zangu nikakumbuka wewe ni miongoni mwa watu ambao pia umeshawahi kuzungumza kuhusiana na jambo la waamuzi mara kadhaa. Najua kuna miongozo ya viongozi kuongelea waamuzi na vitu kama hivyo. Wewe kwa maoni yako na mtazamo wako, labda hili jambo kwa kutoa ushauri kwa mamlaka ni kubwa au ni tatizo kwa kiasi gani na linaathiri ligi yetu kwa kiwango gani, ishu ya waamuzi?
Athari ya kwanza ya mambo kama haya hayako huu upande mnaojadili sana, ila yapo kwenye media sana, kama nyinyi media.
Naam. Kwenye media, naam.
Haya mambo yamekuwepo siku zote, lakini leo mmeifanya topic kwa sababu kuna mtu jana kasema. Unafahamu, nyinyi focus yenu ipo kwa Simba na Yanga tu, wakati watu wengine wanateseka, hakuna mtu anayejali. Mtu anaonekana nyinyi kawaida yenu bwana, nyinyi nao mmezoea. Lakini ikitokea kuna watu wengine wakadhurika, ndio kelele huwa zinakuwa kubwa na media zinasaidia kupush hii agenda. Ni bahati mbaya sana.
Na Zaka, kwa bahati nzuri au mbaya, ile mechi yenu na Simba ulikuwa moja kati ya mjadala mkubwa sana, mechi ile ya ambayo mlizungumza issue za offside.
Mimi nikwambie kitu kimoja.
Hapa sisi tulipiga vizuri kabisa.
Sasa nikisema media si single out chombo kimoja.
Naam.
Yani si single out chombo kimoja. Nyinyi media, yani nyinyi na wengine na wengine na wengine, sio kwamba vyombo vyote vinakaa kimya, hapana, ila mijadala huwa kwenye vyombo haitawali kama inavyotawala kipindi kama hiki.
Naam.
Ndio ninachozungumzia hapo, na mnawapa nafasi watu kupumzika na kupumua. Kuna vitu critical vya kuangalia, vya kujadili. Unajua, kwa mfano tunasema hivi, hadi sasa katika maanake mjadala wenu umeweka kwenye timu mbili, ndo hasa umetawala hapo.
Wanaonekana kulaumiana hao wawili. Huyu mmoja anaona mwenzie ananufaika.
Wanakwenda kulaumiana. Sasa unasema hivi, mpaka sasa Simba ambao ndo wanaongoza ligi, kwenye mechi zao za ligi wamecheza mechi 16, wameshachezeshwa na waamuzi 11, mechi 16. Yanga katika mechi 16 waamuzi 7. Maanake ni waamuzi wachache sana wanazunguka kwao, unafahamu eh?
Yes.
So kama wanalalamika kwamba hawa waamuzi wanawaonea, na kama mechi zinaangaliwa kweli wanaonewa, wana hoja. Kama wale waamuzi 11 wanaozunguka na Simba wanawapendelea, na kweli mkiangalia mechi wanapendelewa, wana hoja. Lakini mbaya kuliko zote ni kwamba kitu ambacho kinatengenezwa hapa kwamba mechi labda ya Simba na timu nyingine au Yanga na timu nyingine, refa akifanya makosa ambayo Yanga au Simba wakafaidika, watu wa timu nyingine sio ile wanaocheza nao kule. Yaani kwa mfano kama Simba akacheza na Tabora juzi, Alafu kuna makosa ya kiuamuzi yametokea ambayo yameonekana dhahiri. Umeona eh?
Yeah.
Yani pale alionewa sio Tabora, alionewa ni Yanga.
Ni Yanga. Na ndio kinachoendelea.
Umeona ilivyokuwa ndio shida, ndio kinachotengenezwa hicho, ndio kinachotengenezwa.
Yes, nimekupata.
Na ikitokea Simba akaenda sehemu nyingine akaonewa, ataonewa Simba. Lakini akifaidika Simba kaonewa Yanga, na akifaidika Yanga sehemu nyingine kaonewa Simba. Na nyinyi ndo ajenda mnazipushi katika mtindo huo. Na hii ndo mbaya sana. Mimi niwaambieni, sisi tumezulika sana. Lakini nasema ukweli, hakuna timu msimu huu imezulika na waamuzi kama Ken Gold.
Ken Gold, yeah.
Hamuizungumzi kwa sababu haiwapi likes nyingi kwenye comment, kwenye mkiposti, kwenye nini, mijadala inakuwa sio mingi, lakini Ken Gold wameonewa mno, yani waamuzi hawajawatendea haki. Wana matatizo yao, labda hawajashinda nini mechi zao nyingi, lakini katika kukwama kwao inaweza kuwa nusu nusu na waamuzi. Yani 50% matatizo yao, 50% waamuzi.
No.
Inawezekana ikawa hivyo. Lakini mijadala haizungumzi huko, mijadala inazungumza Ali Kamwe kasema, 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 kasema yeye nani?
Na
Yani kwenye mechi hiyo yeye nani?
Yeah, na
Anatakiwa alalamike kwenye mechi yake. Sisi mechi zetu tunalalamika sana, lakini hatupati nafasi kama hizo. Kwa hiyo waamuzi wana shida na sisi ndio tunadhurika sana. Yani katika watu ambao tunadhurika, sisi tunadhurika sana, tunaumia, tunapiga kelele mpaka tunafungiwa, lakini ndio maisha yako hivyo. So hali iko hivyo.
Na Zaka, labda through experience, kwa sababu nakumbuka huko nyuma na mpaka wakakupa jina mzee wa kukata klipu, ulikuwa unajaribu kuonyesha ni kuna time mechi na Simba mpira ulitoka nje ukaja ndani, kuna mechi umekuwa ukijaribu mara kadhaa kuonyesha, na imekuwa ni msimu kwa msimu, msimu kwa msimu. Unadhani hili tatizo hasa labda kama mdau tuna shida kwenye pressure tunazowapa waamuzi kwamba wanakuwa wanafanya makosa ya kibinadamu au uwezo wao sio wa daraja lile kumit na namna ambavyo ligi yetu imekimbia kwa sasa kwa maana ya ubora wa ligi yetu?
Inawezekana hayo yote yakawa majibu, lakini kwa asilimia chache sana, kwa sababu kama ni ligi iko imekimbia, si imeongea ubora, waamuzi wabaki nyuma, lakini kwa nini wafaidike wachache? Yani kwa nini wanaofaidika wabaki kuwa wale wale? Urudi miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, yani wewe rudi hata miaka 50 iliyopita, wanaofaidika ni wale wale. Kila siku waamuzi wanafanya hivi, lakini ni wale wale.
Wale wale.
Shida inakuja hapo. Kwa hiyo kama unazungumza kwamba labda ligi yetu imekuwa, haijaanza kuwa leo hivi, haya matatizo yapo kila siku, na bahati mbaya ni kwamba jambo hata likiwa baya kiasi gani, kama lipo kila siku mnalizoea, mnaliona la kawaida.
Kila siku.
Kwa hiyo inafikia kipindi mwamuzi akitoa penalti ya katikati ya uwanja dhidi ya timu A au B za mtaa mmoja, kawaida mtajadili penalti imepigwa vizuri. Yaani mjadala hautakuwa ile penalti iliyotolewa katikati ya uwanja.
Katika uwanja.
Mjadala utakuwa mpigaji alipiga vizuri sana ile penalti, alimpoteza kabisa kipa. Unafahamu watu huo wanahamisha magoli katika mtindo huo. Kwa hiyo cha msingi cha kwenda mbali zaidi kwenye swala kama hili ni kujadili na wengine, yani kuja na takwimu, tathmini ya mechi zingine na namna gani hao. Kwa mfano kama Ali Kamwe jana kaandika waraka mrefu sana kuhusu waamuzi, si umeona?
Yeah.
Sasa pitia mechi zao wao wenyewe msimu huu mpaka saa hizi walipo, uniambie katika makosa ambayo mwamuzi amefanya na wakadhurika na makosa ambayo waamuzi wamefanya wao wakafaidika, mengi yepi? Wao wenyewe, sio watu wengine, wao wenyewe tu.
Yeah.
Unasema kuna mazingira huwa yanakuwa kwamba wewe huna haki ya kuongea, hata kama utakachoongea ni sahihi, lakini huna haki ya kuongea kwa sababu mikono yako imeloa damu.
Imeloa damu.
Yani huwezi kumshutumu mtu kaua alafu wewe mikono yako imeloa damu. Sasa anayetakiwa kufanya vile ni mtu ambaye mikono yake ni safi, ndio anatakiwa sasa atoke na kutuambia kwamba kuua ni kubaya. Lakini wewe mwenyewe umetoka kuua, una kisu mkononi, umejaa damu, alafu unamkataza yule kuua wakati wewe unaua. Hiyo sio sawa sawa.
Yes, bana Zaka, tukushukuru sana kwa maoni yako na mtazamo wako, na moja kitu ambacho nimekipenda kwa Zaka pia ametolea reference ya Ken Gold kuwa wahanga wakubwa, maana yake ametoa ile picha kubwa. Brother Zaka, shukrani sana kwa time yako.
Asante sana.
Shukrani sana. Bana, umeona sasa ndo mambo aliongea Mandala hapa kwamba kuna nyakati ubinafsi tunajiangalia au wanazinajiangalia zile timu kubwa tu, na Zaka Almaarufu kama mzee wa viklipu mtandaoni, amewataja Ken Gold kama miongoni mwa waathirika wengine. Na kwa mtu aliwataja Ken Gold hapa, Joff alitaja Ken Gold namna ambavyo michezo yao imekwenda. Kwa hiyo kumekuwa kuna huo mchanganyiko wa hayo matukio na imekuwa msimu kwa msimu.